Nasikitika kuona soko letu linaondoka. Mama Samia, tuangalie, tuhurumie. Tunasomesha watoto wengine, sisi ni wajane. Mama yetu, tunaomba utusaidie. Yaani soko letu linaondoka hivi hivi, mama yetu.
Mimi namshangaa sana mkuu wa wilaya ya Muleba kwa kuzuia mizigo inayokuja soko la samaki la Kasenda, kukataa isiletwe hapa. Amelazimisha, amefungua bandari yake ya Muleba ambayo kuwa ni Magarini, bado si soko la kimataifa, ni chochoro, na pale hakuna watoza ushuru wa kimataifa, kwa sababu hapa tunao watoza ushuru ambao kuwa ni wa wizara wako hapa.
Mwenyekiti wa halmashauri, tuna soko letu la dagaa la Kasenda, ninafahamu linaendelea vizuri, lakini kumekuwapo pia na tofauti za wananchi wafanyabiashara jirani na sio wafanyabiashara hapa kwetu, na kuna baadhi ya maeneo yametoka mtafaruku kidogo kwa wafanyabiashara, mara kwamba mnada wetu unahamishwa unapelekwa sehemu nyingine, au labda unakufa unapelekwa sehemu nyingine. Rahasha, serikali yetu imetumia pesa nyingi sana pale, imewekeza sana pale, na serikali haitaki kuona masoko uliyoyafungua yenyewe yanakufa hivi hivi, na zipo taratibu za kurasimisha masoko. Napenda toa taarifa kwenu ndugu zangu wananchi kwamba tumeshaongea na waziri wa mifugo na uvuvi pamoja na mheshimiwa naibu waziri, tena tulikuwa tunaongea na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, na wakatuhakikishia kwamba soko la Kasenda hilo la kimataifa litaendelea kubaki kama lilivyo na litaendelea kupanuliwa. Naomba niwatulize wananzengo na wananchi wa Chato, tutulie, soko letu litakwenda vizuri. Sisi tuna nafasi ya kukaa sisi wawakilishi wananchi wa wilaya moja na nyingine ikibidi, kama na mtafaruku wa namna hiyo. Lakini la pili, tumeshamwalika mheshimiwa waziri wa mifugo na ameahidi kulitembelea kutoka ziara, na hivi karibuni naongea na mheshimiwa naibu waziri alisema wakati wote watakuja, lakini tuliwaomba watu wataalamu itangulie kufanya udhibiti wa changamoto zinazoendelea. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba serikali ni sikivu, italifanyia kazi kwa upana sana jambo hili. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba soko letu litabaki kama ilivyo, na sana sana tunatarajia kuliporomoti zaidi iendelee kupanuka, kwa sababu miundombinu mingi iko rafiki. Chato hoye! Nimeona nilieleze hilo ili kuondoa wasiwasi wafanyabiashara wanaotarajia kufanya biashara na waliopo waendelee kufanya biashara zao kama kawaida kwenye soko letu la dagaa la kimataifa la Kasenda hapa Chato.